Sasa tutarajie nini kutoka kwako? Je, utasalia Kariobangi Sharks na pia timu hii ya Under 23 mambo mkutana na nafikiri Sudan, eh? Je, maandalizi mambo ya tutarajie nini kutoka kwenu?
Mi kenye naweza sema tu ni kulingana na side ya wachezaji, sisi tuko ready, tumejiandaa vizuri, timu yoyote itakam, pia tuko ready kupatana nao.
Naam.
Juu pia si tuko na talent yenye Mungu alitupatia, na pia jina yetu pia ni kubwa Kenya. Hatuwezi sema ati tukipatana na Nigeria ati tunaogopa jina yao. Pia sisi tuko na jina kubwa.
Kwa kawaida huwa makipa huwa hawa angaziwi sana, lakini wewe sijui wewe wamuona ukimwangalia nani, unamwangalia nani kwa ligi kuu ama pengine nje ya mipaka ya Kenya, unasema mimi bwana ningependa kuwa kama ule kipa
Mimi ningependa
hapa nchini,
hapa nchini nafuata hapa nchini napenda Boniface Oluoch wa Gor Mahia.
ama wewe uko tu sawa hapa? Boniface Oluoch na red cards nyingi yule bwana, mara anapapurana na
Hakuna, ni mchezaji mzuri sana.
nje.
Nje ni Keylor Navas.
Keylor Navas, Real Madrid.
Yeah. Yeah.
Bro, wewe sasa umesema si mshambulizi?
Naam.
Mshambulizi eh?
Ndio.
Kwa hii timu ulisema funga mawili ama nilikosea?
Naam. Mawili.
Sasa tutarajie nini? Utasalia pale pale kwa klabu ama waangalia nje pia?
Pia kila mchezaji anaangalia nje. Lakini bado mi kaa nje haijakaa takuwa tu Kariobangi Sharks ndio timu yangu mzuri.
Nje wamwangalia nani sana? Kwanza kabla unieleze kuhusu nje, hapo hapo Kariobangi na timu ya taifa, mkicheza na timu yote ile Sudan, Misri, mko tayari ama kuna timu ambayo pengine mkisema mkisikia bwana mmeshikwa na kiwewe?
Hakuna timu pia, si ni wachezaji, si wako na mguu mbili, si pia mbili.
Wanikumbusha vile Rao alisema. Na nje wamwangazia nani wa ukimuona unasema ule mchezaji ni mzuri, ningependa kuwa kama yeye?
Arjen Robben.
Arjen Robben. Arjen Robben.
Arjen Robben.
Bayern. Ni Bayern Munich, eh? Bayern Munich. Kigogo yule. Bro, ana kinasa sauti yule. Wewe tutarajie nini pengine siku za usoni kutoka kwako? Je, ushatosheka ulipo kwa sasa ama wewe klabu kingine kikija bwana, mimi naenda bwana.
Hapana, mi nimeridhika mahali niko juu pia ni timu kubwa, FC Leopards, lakini bado na focus ili nipate timu kubwa out of country.
FC Leopards msimu huu mambo yako mazuri sana. Sijui msimu ujao tutarajie nini kutoka kwa klabu?
Najua taperform vizuri sana.
Emerging Stars, Kimanzi ameongeza chochote?
Kwa career yangu nimetoka, tuseme nikitoka hivi Emerging Star nikirudi kwa team, nime add value kwa talent yangu. Juu kwanza ukiangalia kama hiyo last game tukicheza hapa Kenya, nilipata assist 3 na ambapo zinazidi bado kuniboost.
High school tusome wapi? Shule ya upili usome wapi?
Kakamega High.
Kakamega. Green Commandos, eh? Kwa haraka haraka basi turudi hivi kidogo, nitarudi kwako. High school usome wapi?
Kakamega.
Kakamega High. High school usome wapi?
Kakamega High.
Ingotse All Stars. Hii ni anahodha. High school usome wapi bro? Olympic. Olympic iko wapi? Olympic iko hapa Nairobi. Kibra. So niambie bro, soka yako jinsi imekuwa kutoka high school hapo shule ya upili hadi sasa. Je, unaridhika pengine na safari?
Mi naridhika juu napata step by na go
Waweza si mix bana, usijali. Hata unaweza sema na go hapo hapo. Sawa, mambo kawaida haya bana, kiziliza.
na grow kifootball.
Unasema cheza nafasi gani?
Six holding.
Namba 6. Holding. Hapa nchini ukiangalia timu ya taifa Harambee Stars, ni mchezaji yupi ambaye unamwangalia sema bwana mimi huyu mchezaji ni mzuri?
Kwa sahii Dennis Odhiambo.
Dennis Odhiambo. Nahodha, tulikuwa tunazungumza naye wasema kwamba umeridhishwa na kikosi.
Umesema ukiitwa nje, ukiitwa kwingine hutaondoka wewe ulipo. Umeridhika?
Nitaondoka maana kila mtu, ama niseme kwa wachezaji, kuna ligi kuu na hizo ndoto za kila mchezaji kucheza ligi kuu.
Ligi kuu gani? Ligi ya Uingereza.
Uingereza.
Waangalia klabu gani kule Uingereza?
Kwa kucheza siwezi chagua.
Lakini lazima kuna klabu pengine Chelsea, labda Liverpool wakikuita, ama ni timu yote.
Timu yote.
Mchezaji yupi ambaye ukimwangalia wasema bwana mimi ningependa kuwa kama yeye?
Thiago Silva.
Thiago Silva. Tutarajie nini wewe kama nahodha, tutarajie nini kutoka kwa timu hii ya Emerging Stars pengine siku za usoni? Wasema mwanzo hukuwa mzuri sana, lakini sasa kunaonekana kama kuna uwiano. Tutarajie nini?
Naweza sema tutarajie makuu kwa sababu sasa tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, alafu na support ya kocha wa senior team nadhani itakuwa ya muhimu sana pia kwetu, kwa sababu tukitoka kwa Emerging Stars tukiingia kwa Harambee Stars, at least tuko na concept ya kitu inafanyika huko juu, so ni muhimu pia kwetu. Nasema tutaendelea vizuri.
Mwisho kabisa, dhidi ya pengine Sudan, matarajio na unachukuliaje timu hii ya Sudan ama wapinzani watakaocheza dhidi ya Emerging Stars, waambiaje?
Naweza sema ni timu nzuri kwa sababu nikiwa under 20 nimecheza nao, so at least tunajua kitu watu tunaenda kucheza nao. Naweza sema na sisi pia tuna timu nzuri, so tuko tayari kumenyana nao.
Asante Steve Mkangai, sina sekunde kama mbili, maana yake naomba muda umetupa kisogo.
Na najua kwamba ni vijana wadogo watu watokea heri wengi, itakuwa nakutana kwenye vipindi hivi, nami napoondoka takuwa nanyi saa 1 kwenye Radio Maisha, upeo wa Radio Maisha. Mengi ambayo hamkuyapata hapa mtayapata kwenye Radio Maisha. Kwa hiyo saa 1 jioni kwenye Radio Maisha.
Na pia tutawalika pengine kabla ya mchuano dhidi ya Sudan ama wapinzani wote wale, tuwapatie makala yote saa 1 au sio?
Sudan tawalika hapa hapa Radio Maisha muda mrefu, tuseme kama muda wa saa 1. Naam, ni vijana wazuri, lakini uongeze ile kakamavu, wanakaa oga oga
Saa 1. Ukakamavu upo, lakini uwanjani pengine.
uwanjani Kwa sababu mimi kama coach wa Shauri Moyo kuna vijana nataka nichukue hapa wawili ama watatu, lakini kama kijana no.
Uwanjani hapa bwana, hapa Mchezaji atoke Kariobangi Sharks aende Shauri Moyo. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Asante sana kunazima macho na masikio. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya ya ZilizalaViwanjani, tufanye vivi hivi hapo kesho. Kwa heri kwa sasa.